Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV katika kipindi chetu hichi hapa cha kuelezea Ramadhani. Ramadhani, tumefika Ramadhani, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii Ramadhani kwa kweli na kuidiriki na nguvu, ni mzima, sina maradhi ya aina yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa afya aliyonipa na kunifikisha Ramadhani. Sasa kwa kweli hizi ni shukurani zangu kwa kweli, na shukurani kwa wote ambao Mwenyezi Mungu katudiriki kufika Ramadhani wazima, hatuna maradhi. Sasa na sisi tusiwe tena tukajiachia wakati tumeshafika Ramadhani tukiwa tuko wazima, hatuna tatizo lolote. Kwa kweli hii sio kwa ujanja wetu wala sio kwa nguvu zetu, hii ni hisani yake Mwenyezi Mungu na wema wake, kwani wako wengi walitaka kuidiriki kufika hii Ramadhani waweze kufunga na waweze kufanya yanayotakiwa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu wengine kawapa mtihani wa ajali, wengine kawapa mtihani wa kuvunjika, wengine kawapa mtihani wa kuwachukua mbele ya haki. Kwa kweli sasa sisi tulioidiriki kuifika hii Ramadhani kuifanyia haki yake, kwani huu si ujanja wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema kubwa sana iliyotufikia, na sisi katupa neema hii tukiwa wazima, tukiwa na afya njema, basi tufunge kwa vile inavyotakiwa hii Ramadhani. Vile vile tufunge na tuitendee haki yake, kwani Ramadhani la kwanza hasa Ramadhani ndiyo imeshushwa Qur'ani ambacho ni kitabu chetu kitukufu kinatuongoza sisi, kilichokuwa hakina shaka wala nini kupindapinda, kwani Qur'ani ndio kila kitu ambayo inatuongoza muongozo mzuri sana kabisa. Sasa kwa kweli Mwenyezi Mungu katupa fursa hii ya kuifika hii Ramadhani, kwanza Qur'ani tuisome kwa sana, na ndio uwe ni uradi wetu kusoma hii Qur'ani ili tusiiache, ili tumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kutufikisha Ramadhani tukiwa na hali nzuri, tukiwa wazima na tunaendelea leo ikiwa tunaendelea kufunga, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kutupa neema hii, na Mwenyezi Mungu atuzidishie neema, na vile vile hao aliowapa mtihani wa kuvunjika wagonjwa, basi awaponye Mwenyezi Mungu kwa huruma zake, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndio kila kitu. Kafanya hivyo kwa kujua yeye mwenyewe katika ndani ya kadari yake ya Rabbil Alamina. Sisi tuliofika hii Ramadhani tukaidiriki, tukawa tuko wazima na nguvu na afya, sio kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu. Sasa kama sio kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu, basi na sisi tujilinde sana na hii Ramadhani kuifanyia zile haki zake ambazo za msingi. Na vile vile ni neema kule vile unapoifanya ile Ramadhani ukaifanyia haki zake zote kwa kweli, basi vile vile unafaidika wewe, kwani itakuwa umekula hasara sana kama wewe Ramadhani hii Mwenyezi Mungu kashakujalia afya na umeifika, halafu wewe mpaka inafika kuondoka Ramadhani hii hukupata rehema zake, hukupata maghfira yake, hukupata kuachiwa huru na moto, kwani wewe itakuwa ni mtu uliokula hasara sana. Sasa tujitahidi kuifunga na kuifuatilia na kusoma Qur'ani sana na kuzungumza maneno mazuri na wenzetu, vile vile tutoe sadaka kwa sana, na vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa na atupe nguvu zaidi, na vile vile tuwaombee hata ndugu zetu ambao amewapa mtihani wa ugonjwa, ili aweze kuwaondolea Mwenyezi Mungu na wao waweze kupona, ili kuja kuipata na wao angalau kwa uchache Ramadhani hii. Kwani sisi tulio wazima kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazima na afya njema sasa hivi. Kwa kweli hii sio kwa nguvu yetu wala kwa ujanja wetu, hii ni shani yake Mwenyezi Mungu. Kwani inapofika Ramadhani Na ikafika wewe Ramadhani ukaidiriki ukiwa mzima, una nguvu na afya, kwa kweli hii ni neema kubwa sana. Na vile vile utakuja kujuta kama itaondoka Ramadhani hujasamehewa dhambi zako. Hilo itakuwa ni jambo kwa kweli hukuitendea haki Ramadhani, kwani Ramadhani mpaka Ramadhani huwa inafuta madhambi ya mwaka mzima. Ni kama pale unapoambiwa Ijumaa mpaka Ijumaa, huwa pale unafutiwa dhambi zile ndogo ndogo, lakini hii Ramadhani unafutiwa dhambi ambazo ulizofanya mwaka uliopita. Kwa kweli hii ni neema kubwa aliyotujalia Mwenyezi Mungu kutufikishia tukiwa na hali nzuri ya afya, tukiwa na hali nzuri ya uzima, tukiwa na hali nzuri, tuko sawa kwa kila kitu mwilini, basi tujitahidi na tuitendee haki, kwani tukiikosa hii hatuwezi kujua kama tutaifika nyingine, au hatuwezi kujua kama tutaimaliza hii tulionayo. Lakini hii nafasi tulioipata hapa hapa tuitendee haki, tusome sana Qur'ani, vile vile tarawehe tuswali sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile tusimame visimamo vya usiku vya kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani inapoingia Ramadhani kwa sisi huwa tumesema tumeingia katika mwezi ambao wa kuchuma, na ni mwezi wa neema, na ni kuchuma kweli, kwa sababu kila unachokifanya kizuri unalipwa mara mbili. Kama mwezi ya kawaida ulikuwa unalipwa mara moja, basi unalipwa mara mbili. Hata ukisali ile suna unalipwa kama faradhi, na unaposwali faradhi basi unalipwa malipo ya mara mbili. Sasa kwa kweli hili ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hii Ramadhani na tukiwa wazima na tukiwa na afya na tukufanya ibada, ili kuzidi kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa ajili yeye ndio aliyotupendelea kufika siku hizi na tukaidiriki Ramadhani ya mwaka huu, kwani sisi hatuna nguvu zozote wala hatuna ujanja wowote, bali hii ni shani yake Mwenyezi Mungu kutufikisha hii Ramadhani, na vile vile ametufikisha kwa mapenzi yake. Sasa kama kwa mapenzi yake, na sisi tufanye mazuri ili tufutiwe hizi dhambi tulizonazo, tuondoshewe mikosi, atujalie kila lenye heri Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Ramadhani hii, na vile vile wale ndugu zetu waliowapa mitihani awafanyie tahfifu, na waliowachukua vile vile yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio anajua. Lakini sisi hii ni neema kubwa sana na ni fursa kubwa sana iliyotufikia Ramadhani tukiwa hai, tukiwa wazima. Kwa kweli tujitahidi tuswali tarawehe, tuswali swala zote tano, tutoe sadaka kwa sana, tuseme maneno mazuri, yani tufanye vile vitu ambavyo vya hairati vingi, tusaidie sana watu ambao hawana kitu. Vile vile ukiwa wewe mwenyewe ushajiona mimi nimeshatimiza futari yangu, basi imebakia hela kidogo, mwenzako unamkuta kwa kweli ana watoto pale hajapata chochote, basi mwambie bwana wewe, hii hapa hela hii itakusaidia kwa ajili ya kupata futari na wewe ili upate kufuturu na wale watoto. Basi hilo itakuwa umetoa sadaka nzuri sana na utalipwa mara mbili yake zaidi, kwani mwezi huu bwana ni mwezi unachokifanya kidogo kinakuwa kikubwa, na ukifanya kikubwa kinakuwa kikubwa mara mbili zaidi. Sasa kwa kweli hii fursa wakati Mwenyezi Mungu kajalia ameshatufikisha na tukiwa wazima kwa wema wake na huruma zake, basi na sisi tusijiangushe kabisa, tuitumie vizuri sana ili Mwenyezi Mungu akatulipe yale aliyotuahidi. Qur'ani ndio mwezi ulioshushwa Qur'ani huu katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tujitahidi kwa mpaka sasa hivi, jiangalie katika nafsi yako, leo Ramadhani ya ngapi na nimesoma juzuu ngapi au nimesoma Qur'ani vipi? Sasa ukiwa hujasoma basi bado hujachelewa, inatakiwa uisome Qur'ani, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko kumi la rehema hili. Katika kumi la rehema hili basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe rehema yake. Wewe unafikiri ukipewa rehema ya Mwenyezi Mungu kwa kweli utakuwa umeshafaidika na umeshafunguka. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kwa kila laheri, kwani Mwenyezi Mungu katupa nafasi ya upendeleo kutufikisha Ramadhani kwa kweli tukiwa wazima, tukiwa na afya. Kwa kweli alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunakushukuru, na vile vile tunakuomba utupe mwisho mwema katika haya mambo tutakayoyafanya ya Rabbi, kwani wewe ndiyo kila kitu, hakuna mjanja wala mwenye nguvu yoyote, bali Ni wewe kwa wema wako na huruma zako ndio umetufikisha tukawa Ramadhani tukiwa wazima, tukiwa na nguvu. Basi kwa kweli tusijute kufanya mambo mazuri, yaani kwa kweli tufurahie neema aliyotupa Mwenyezi Mungu, kwani wengine walikuwa wanaitaka lakini hawakuidiriki kuifika kwa kutokana na ugonjwa, hawakudiriki kuifika kuifanyia haki zake, wengine washachukuliwa mbele ya haki. Sasa sisi tuliofika Ramadhani na tukawa tuna nguvu ya kufunga, tuna nguvu ya kila jambo, afya iko vizuri, basi jamani, na wahusia mnaoangalia katika Sheikh Katoto TV, muangalie hii na tufanye mambo ambayo yanatakiwa mazuri katika huu mwezi wa Ramadhani, na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tena tutoe shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mwingine wa kumpa shukurani isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mapenzi yake akatufikisha hii Ramadhani tukiwa wazima na tukaidiriki kuifunga tukiwa na nguvu. Kwa kweli sasa letu sisi cha kuongeza ni kufanya yale mambo mema, kusoma Qur'ani kwa sana, kutoa sadaka, kufanya yale mambo ya hairati, vile vile kufuturisha wenzako, kwani iwapo hata ukampa mwenzako ile kokwa ya tende, basi itakuwa umeshamfuturisha huyo, na vile vile thawabu zako utazipata. Kwa kweli hii ni shukrani kwake Mwenyezi Mungu kutufikisha hai Ramadhani ya mwaka huu tukiwa wazima, tukiwa na afya. Kwa kweli sio kwa ujanja wetu, bali ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya zaidi ili tuweze kuifanyia yale ya haki ambayo yanatakikana mbele ya haki, yani mbele ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe nguvu zaidi tuweze kufanya yale ambayo yanatakikana katika mwezi wa Ramadhani, na atukubalie, na vile vile tufunge Ramadhani, baada ya kumaliza atupe malipo mazuri ambayo ya kwenda kutusaidia tutakapofika mbele yake, kwani hii ni neema kubwa sana, na ni neema kubwa sana aliyotufanyia Mwenyezi Mungu kutudiriki kuiona hii Ramadhani na tukiwa wazima na tukiwa na afya njema. Kwa kweli tumshukuru sana Mwenyezi Mungu tuliofika hii Ramadhani tukiwa wazima na tukiwa na afya. Sasa tusije tukawa wazito wa fadhila jamani. Hizi fadhila tutakazozifanya zitatusaidia sisi wenyewe katika nafsi zetu, kwani hii ni nafasi ambayo ya upendeleo tulioipata kwa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutupa uzima na kutufikisha hii Ramadhani ya mwaka huu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana, na sisi tutaendelea nayo kwa uwezo wako na huruma zako, kwani sisi hatuna nguvu wala uwezo, bali wewe ndio kila kitu na sisi ndio tunayekutegemea. Kwa kweli jamani, tusiache fursa hii wakati tuna nguvu na tumefika Ramadhani na tuwazima, tuitendee haki. Qur'ani tuisome kwa sana, sadaka tutoe kwa sana, kwani hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa. Vipindi vya swala visitupite, tuvisali kwa wakati, na vile vile itakuwa huo ndio wema wenyewe ambao tumediriki kuiona hii Ramadhani, na ni shukurani kwako Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.